Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Kama unaumwa, pole sana, na imani kwamba ukiendelea kusikiliza video hii itakusaidia na kukupa nini cha kufanya. Siku ya leo tunaangalia ni wakati gani ni muhimu kupata chanjo ya tetenasi ambayo inaitwa, ugonjwa huu unaitwa pepopunda pia. Utajuaje kuwa unahitaji hiyo chanjo? Kuna watu wengi wanasafiri kuja kituo cha afya kupata chanjo ya tetenasi, lakini wengi wao huwa hawahitaji kwa wakati huo. Leo nitakwambia mapendekezo ya kitaalamu ili utambue pale unapohitajika kuchomwa chanjo. Hii itakupunguzia safari ya kwenda kituo cha afya na kuokoa muda wako pia. Kwa habari ya majeraha na vidonda, kuna mambo mengi ya kuangalia. Cha kwanza ni usafi na ukubwa wa kidonda ulicho nacho. Majeraha yaliyosababishwa na vitu vyenye ncha kali, vifaa safi kama kisu au wembe, uwezekano wa kusababisha tetenasi ni mdogo sana ukilinganisha na majeraha yenye mchanga, vumbi au vitu vilivyochoma na kubakia ndani au chini ya ngozi. Mikwaruzo na majeraha ya moto ya kawaida hayawezi kusababisha tetenasi. Hii ni kwa sababu vimelea wanaosababisha tetenasi hawawezi kukua kwenye eneo ambalo lina hewa ya kutosha. Ndio maana wahenga walisema acha kidonda kipumue, kwa sababu kikipumua sio rahisi kupata maambukizi. Kwa hiyo ili kupata tetenasi ni lazima ngozi iwe imekatwa au imetobolewa ili kuruhusu hao vimelea kuingia ndani ambapo hewa haiwezi kufika. Kwa habari ya chanjo, ukizaliwa Tanzania unapata dozi 3 za chanjo ya tetenasi hii pepopunda unapokuwa mtoto wa umri wa wiki 6, 10 na 14 kuendana na mpango wa chanjo wa taifa. Kwa kawaida inapewa dozi nyingine unapokuwa na miezi 18. Hii tunaita booster dose. Baada ya hapo wanaume wengi hawafuatilii tena kuhusu habari hii ya chanjo ya tetenasi. Wanaume vichwa ngumu. Ila kwa kawaida inatakiwa upate booster ya chanjo hii kila baada ya miaka 10 ili kuongeza nguvu ya hii chanjo uendelee kuwa na kinga. Kwa wanawake wengi, kwa sababu wanapata ujauzito, huwa inawalazimu kupata chanjo wakati wa ujauzito. Chanjo ya kwanza wanapoenda kliniki kwa mara ya kwanza, ya pili baada ya mwezi mmoja, dozi nyingine 3 zilizobaki anaweza kupatiwa katika ujauzito unaofuata au akaendelea na kumalizia dozi zake 5. Kwa unapata dozi ya kwanza katika hudhurio la kwanza, dozi ya pili inafuata baada ya mwezi mmoja, dozi ya tatu unapata baada ya miezi 6, dozi ya 4 baada ya mwaka mmoja na dozi ya 5 baada ya mwaka mmoja tena. Sasa kama jeraha ulilonalo limeingia ndani sana na vimelea wanaweza kujificha huko ndani bila kufikiwa na hewa, unapaswa kwenda kupata chanjo kama miaka 10 imeisha tangu ulipopata chanjo zako 5 za tetenasi. Kama bado miaka 10 haijaisha, sio lazima upate chanjo tena. Kwa hiyo kwa mfano kama miaka 10 haijapita baada ya kumaliza chanjo zako 5, unaweza usihitaji chanjo. Wanaume wengi nchini hapa Tanzania hawajapata booster ya chanjo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama jeraha lako ni kubwa, ni vizuri kwenda kupata chanjo. Vimelea wanaosababisha tetenasi wanapatikana kwenye udongo sehemu nyingi nchini kwetu na ugonjwa wake ni hatari sana. Kwa hiyo usipuuze kwenda kupata chanjo. Kama wewe ni mzazi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo zake zote kama mpango wa chanjo wa taifa unavyohitaji. Kinga hiyo itamkinga kwa muda mrefu mpaka baadaye atakapokuwa mtu mzima anaanza kuhitaji zile booster. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Ulikuwa nami Dr. Mniko, msemaji wa afya hapa. Asante.